Eske kobinela Yesu ekomi makambo?
Muchewe, muchewe, muchewe.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online, na leo hii tuko na interview kali sana na Joshua Promise. Ni mwinjilisti wa Injili, anaimba nyimbo za Injili kutokea US, na leo hii niko na mtangazaji wetu Amani Maswaga. Vipi hali Amani Maswaga?
Salama salama, huku hali iko fresh kabisa, na tumeweza kupata opportunity ya kuweza kupiga story moja mbili tatu na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea huko USA, Joshua Promise.
Mhm.
Karibuni sana.
Asante sana, asante sana Joshua Promise kama Joshua Promise. Uimbaji wako ulioanza kipindi gani zaidi sana?
Asante ndugu mtangazaji, nimeanza kitambo kidogo kama miaka 20 na tokea nilivyokuwa umri wa miaka 5 mpaka leo hii niko kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Na pia ambavyo ulianzaga tu, yani ukaanza direct kuimba mwenyewe au ulikuwaga naimba na bendi au na kwaya fulani?
Amna, niliandaliwa, nilitoka kwenye kwaya la chini sana nikaingia kwenye kwaya kawaida, nikaanza kuiongoza kwaya, nikaingia kwenye bendi, nikasimamia bendi, nikaingia kwenye group mpaka nikawa solo artist.
Ndio. Mhm.
Yeah.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na ambavyo ulianza, ulianzia kanisani au ulianza tu mitaani?
Of course nilikuwa na bendi ambayo nilikuwa ninayo kabla sijapokea Kristo kuwa mwamba na mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa na bendi ambayo nilikuwa nikiandaa na ninafanya matukio mara nyingi naenda kuwin. Hiyo ikanipa kibali kuona ndani yangu I got a talent, so nikaamua kuokoka na kumfuata Kristo, nikaanza kumtumikia Kristo katika dhehebu letu.
Mhm. Oh, Zebu, ulikuwa unaingia zebu gani zaidi sana?
Nilikuwa naingia Sanka.
Senka. Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na Amani Maswaga, una swali lolote lile la kumuulizia Joshua Promise?
Ya, asante sana bwana mtangazaji, ila Joshua Promise, ningependa tu kufahamu tu kwa sababu ni siku nyingi sana nafuatilia kazi zako na unafanya vizuri kabisa, na ningependa kufahamu kuwa changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo kipindi bado unaanza kazi yako ya uimbaji ya nyimbo za Injili?
Oh, vizuri sana mtangazaji, changamoto zipo nyingi tu. Unajua, tumeanza kufanya kazi ya injili ama kuimba kwenye mazingira ambayo ni cheche zaidi sana.
Ndio.
Tulikuwa na uhaba wa vifaa kama vile vyombo vya kusindikiza mziki, lakini pamoja na hivyo haikutufanya
Mhm.
Mm.
tusimshukuru Mungu ama kumtumikia Mungu katika design hiyo, na mpaka tumepata opportunity ya kuwa na vyombo, kuna changamoto tulizosota hapo nyuma mpaka kufika hapa.
Mhm.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu kwa kila huduma, kwenye kwaya, kwenye bendi, kwenye grupu, mnaandaa kurekodi, mnaandaa kuimba, kuandaa nyimbo, hivyo mikutano, ni changamoto nyingi tu mpaka sasa hivi. Tunayazoea yote mambo kama changamoto tunaliona ni kawaida, yeah.
Mhm. Vizuri.
Asante sana.
Nina swali ya kuhusiana na Joshua Promise ambavyo ulianza kabisa kuimba kwaya kabisa, na uliwahi kurekodi kabisa na bendi au na kwaya fulani ambayo ulianzia eko?
Nina kwaya ambayo niliyowahi kurekodi nayo Group Hallelujah.
Group Hallelujah.
Tuliwahi kurekodi na Group Hallelujah muda mrefu sana, wakati wa kina dadangu wa Kimlingo angali wanaimba nao, ni wewe
Mhm.
Walikuwa kipindi gani hicho?
kuamini
Mhm.
kama ila zamani huko, yani muda mrefu, safari
Mm. Wow.
Mm.
tulionayo muda mrefu, yani kitambo kabisa, yeah.
Ndio.
Wow.
Yeah.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na kitu gani ambacho kilikusukuma hadi ukasema hapa naweza kuwa solo artist?
Yani ni kuona tayari nimekwisha bobea, nimesukwa vizuri na tayari nina uwezo wa kusimama binafsi na kujibeba, ikawa ni alama
Mhm.
Mm.
tosha ya kuonesha sasa hivi acha nisimame kama mimi.
Mhm. Na pia ambavyo ulianza mwanzo kabisa wewe kuanza kusimama kama wewe, ulitoka, yani watu walitamani sana wewe kutoka au hawakupenda zaidi sana wewe kutoka kuacha?
Amna, pamoja na kupenda ama kutokupenda ndo ambako ningeenda kuangukia, kwa sababu maandiko anasema nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, leo nimekuwa najua ninachokifanya.
Mhm.
Kwa hiyo unalelewa, unafundishwa, unakuzwa ili mradi uwe kama binafsi.
Mhm. Ndio.
Sasa wakati naposimama binafsi, sioni kama imebaki gumzo kwao, kwa sababu kama ni uhitaji wangu kwenye kwaya ama kwenye kundi ama kwenye bendi, nilikuwa nikishiriki, lakini huku nikisimama kama mimi mpaka leo.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. JOSHUA PROMISE, na mimi tunataka enda sasa ambavyo ulianza imba solo artist kufika US. Ambavyo ulifika US, changamoto zilikuwaje zaidi sana wewe kufika US na kuanza kazi yako ya uimbaji?
Kwanza ndo nilikuwa mgeni na kujua huduma zangu, kazi zangu nitazifikisha mahali gani ambako husika, studio nitazipata wapi, makameraman nitawapata wapi, na ndo tayari nimekwisha andaa album.
Mhm. Mhm.
Maana nimetoka na album Africa wa Kristo Zivaeni Silaha, nimerekodia Dar es Salaam, andapo nilipofika hapa pia nikaanza kurekodi nyingine, lakini kwa sababu ilikuwa ni kiu na ni huduma moja kwa moja, Mungu alijitukuza, kwa sababu Mungu anapokuita kwenye huduma yake huwa anaandaa watu ambao watakaoendana na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanajitokeza tu na wana wanakuja hapa, kuna studio pale, kuna cameraman, nitakurekodi, nitafanya oh wow, vitu kama hivyo.
Mhm.
Lakini mara ya kwanza umefika, ulianza kujiuliza, na nafikiri kila mmoja anafika nchi hizi za ugenini, Ulaya swa, huwa anajiuliza soko ni wapi, nifanye wapi, lakini the longer unazidi kuishi, kuna watu ambao waliotangulia na walioko, unapata marafiki na wanakuelekeza kwa vile ambavyo unavihitaji hivyo yani.
Mhm. Mhm. Wow, JOSHUA PROMISE. Kuhusiana na tunazungumzia sasa kuhusiana na nyimbo yako ya kwanza wewe kurekodi na kuingia studio. Mapokezi ilikuwaje zaidi sana?
Ndio iliyonifanya mpaka leo naitwa JOSHUA PROMISE, naitwa mtoto wa neema, naitwa King of the Gospel Artist wa Kristo Zivaeni Silaha.
Mhm. Na ile nyimbo ilikufikisha mbali sana na sasa hivi inafanya vizuri na nakumbuka inaitwa Nyumbani Nyumbani kama sikosei.
Hiyo ni albamu ya pili, yenyewe inaitwa Wakristo Zivaeni Silaha, Wakristo Zivaeni Silaha.
Albamu ya pili. Mhm. Na pia tuzungumzie kuhusiana na nyimbo ya Nyumbani Nyumbani. Nyimbo ya Nyumbani Nyumbani ilipendwa sana, na siri gani iliyofanya ule mziki upendwe sana zaidi sana?
Naam. Hakuna asiyependa nyumbani. Siku zote nyumbani ni nyumbani.
Mhm.
Hapa tuko ugenini, lakini inapozungumzika swala la nyumbani, yeyote ule upenda nyumbani, maana nyumbani huwa kuna amani, nyumbani kuna uhuru, nyumbani kuna uzito fulani wa yeyote aliye nyumbani, nyumbani kuna raha yake, nyumbani kuna material ambayo iko ya quality, ambayo iko natural vitu, yani nyumbani kuna vitu vingi.
Mhm.
Tukisema nyumbani, ina content nyingi ambazo hatuwezi, tunaweza kumalizia interview tu kwa ajili ya nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani kama jinsi unavyoelewa.
Asante sana, asante sana. Amani Maswaga, una swali lolote la kumuulizia JOSHUA PROMISE?
Mi ningependa tu kufahamu zaidi sana kuona kwa sababu niliwahi kuona kipindi kimoja aliwahi kupokea tunzo ya uimbaji bora. Kwa hiyo unaweza ukatuambiaje kuhusiana na ile tunzo na vipi ulikuwa unategemea kupata ile tunzo au vipi?
Naam. Unasema?
Kutokana na tunzo ambazo uliwahi kupata ya uimbaji bora, kwa sababu kuna tunzo ambazo zilikuwa zinagawiana kwa waimbaji bora, kwa uliwahi kupata, so unaweza ukatuambiaje kuhusiana na ile tunzo?
Oh, nashukuru Mwenyezi Mungu, ile ni alama ya kuonesha kazi zangu zina mapokezi, ni zawadi tu, si kwamba ni taji la uzima, ni zawadi. Kwa hiyo nilishukuru kuona walionipigia kura, waliotoka kunisapoti na wanaoendelea kunisapoti waendelee vile vile. Niliona mapenzi yao kupitia ile alama ya ile trophy, ile award, kuonesha kwamba watu wananisapoti. Yeah.
Oh, okay, JOSHUA PROMISE.
Asante sana.
Asante sana JOSHUA PROMISE kama JOSHUA PROMISE. Na tunaona siku hizi unakuja back to back, unaachia back to back, na hatujui kama mziki uliachia mziki leo kabisa. Tumeona umeachia kazi kubwa sana na ni kazi kali sana na inaendelea kufanya vizuri. Hatujui kama ndo kufunga mwaka hii au tutegemee nini zaidi sana.
Naam. Sijawa na la kuongea sasa hivi, kwanza ndo masaa kadhaa imetoka hiyo kazi, lakini kama litakuwa jambo nitakuja kuwajuza, kwa sababu akaunti ya mwimbaji ni nyimbo na zipo kibao tu, zipo nyingi.
Mhm. Ndio.
Nimekuwa na interview na watu wa Disconnect TV ndani ya wiki iliyopita.
Mhm.
Kwa hiyo uliniulizia una nyimbo ngapi? Zaidi ya 40 na zaidi ya 40 na. Kwa hiyo yawezekana ukatoka mwingine na yawezekana tukaishia huku kuona upepo ama mapokezi ya jinsi wimbo utakavyokuwa.
Mhm. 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 Oh, vizuri sana. Na JOSHUA PROMISE kama JOSHUA PROMISE, una management?
Management sina management kwa sasa sina. Nilikuwa na management lakini kwa sasa niko kama mimi.
Uko kama wewe na yani experience ni ipi zaidi sana, kutumika wewe mwenyewe au kutumika na management? Tuambie experience.
Hakuna asiyehitaji watu kuwa karibu yake, kila mmoja anahitaji watu kuwa karibu yake ili mradi wakuoneshe kile usichokijua. Hakuna kuwa Google. Mimi sipendagi kuishi ugugo, najua kila kitu, hapana. Lakini unapokaa na watu wanaokuelekeza kukuonesha, basi unasoma na unajifunza.
Mhm.
Inapofika wakati sasa nataka nisimame kama mimi, inakuwa hiko hivyo.
Mhm.
Mbona Yesu hakuwa na management? Hata Mungu hana management, lakini anahudumia watu wake. Lakini kama mwanaye nikisimama kama mimi, sijaona ubaya. Haina mbaya kuwa na management, ni wewe jinsi unataka ujibrand kwa aina hiyo, yeah.
Mhm. Asante sana, asante sana Joshua Promise, na napenda tu niulizie swali kidogo. Ulishirikishwa kwa nyimbo ambayo inaitwa Komando wa Yesu. Ile nyimbo kabisa inaendelea kufanya vizuri sana. Sijui kama unaweza zungumziaje kuhusu nyimbo kama ile.
Shukrani kwa sababu walinitafuta na
Mhm. Ah, simu yake ingali kwenye hold.
nakumbuka sasa hivi walioponyeka, waliookoka, waliobadilika, walibadilika kupitia.
Mhm. Ndio.
Tuendelee kuwasapoti waimbaji wote pia, yeah.
Mhm. Na pia katika uimbaji wako ukishirikishwa kwenye nyimbo unakuwaga na ua sana. Yani sijui kama nisemaje, siri inakuwaga nini zaidi sana hadi uue katika nyimbo, kila nyimbo kabisa ukishirikishiwa unafanya vizuri sana.
Huwa namshirikisha Roho Mtakatifu anipe kile kinachotakiwa katika ile message, na inapotoka basi inakuwa sukari mbele ya watumishi, inakuwa baraka, inakuwa ladha nzuri na inakuwa burudani pia.
Mhm. Mhm. Asante sana, asante sana. Tuzungumzie nyimbo yako ambayo ulitoa hapa karibuni tu. Ni nyimbo kali kabisa tunaiona na inaendelea kufanya vizuri. Uliwazaje kabisa hadi idea kama zile unatoka hospitalini kama unaumia nini? Idea ile nani ndo alikupa au wewe ndo yani nani ndo alikupa ile idea zaidi sana?
Nina rafiki zangu, watu wanaonizunguka, ndio kile nilichoongea kitu kama vile management.
Mhm.
Nilifikiria mwenyewe, lakini aliyenisaidia zaidi mawazo sana ni rafiki yangu wa karibu sana, Fidel Ilondo, Fidel bin Dunia.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye aliyenisaidia vya kutosha, hapa tunaweza kufanya hivi, maana kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo, sipendagi kuwa kama Google, kila kitu najua, hapana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kile nisichokijua nakuwa nauliza. Hata wakati wa kutoa kazi niongea naye, bwana, wakati umefika, tuachie sasa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kujikuta kuna ushirikiano fulani, sio management, lakini kuna timu ambayo tunayo inayotusapoti na kuhakikisha kazi zetu zinatoka kwa wakati. Pamoja na hivyo, kuna mawazo hasa mengine yalitoka kwa mke wangu Bebela Musa wa hivyo yani, lakini zaidi ya yote Roho Mtakatifu akatuongoza vya kutosha haswa, kazi ikabeng na ikafanya vizuri mnavyoiona.
Mhm. Mhm. Oh, wow. Amani Maswaga, una swali lolote kwa Joshua Promise?
Ya, kwa hiyo ningependa tu kufahamu kutoka kwako Joshua Promise, maana nimekuona umekuwa ukiimba nyimbo nyingi za lugha ya kwetu, so yani umefikia fikiaje? Kwa hiyo umekuwa tofauti sana na kwa sababu sio wengi ambao wanaitumia huku Marekani kuimba nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo umefikia fikiaje kuhusiana na hilo jambo? Yani unaweza ukatuambiaje?
Kufikia aina ya nyimbo ipi hii ambayo nimetoa leo?
Yaani yeah.
Ya,
Nyimbo zinatoka kwa Mungu, lakini sisi ndo anatupa maneno na melody pia Mungu anatupa, lakini sasa sisi tunajua tunaweza kuzipanga vipi, kwa sababu unaweza kuwa na maneno una melody, ukawa na melody lakini hakuna maneno.
ndio,
Mungu ndo anawapa watu maneno, wakati Mungu anapoleta kitu husika kwa wakati
ndio,
Ndio.
inakuwa ni baraka. Kwa hiyo siwezi peke yangu mimi, lakini yupo ambaye anayeniwezesha, ambaye ni Mungu.
mm,
Kwa kila unachokiona na utofauti na ujio ambao uko na utofauti ama uko na kiasi ambacho mkutegemea, sio mimi, ni Mungu ananisaidia na Roho kuniongoza zaidi na watu wanaonizunguka.
ndio,
Kwa hiyo idea ziko nyingi na ujio wangu wa utofauti uko mwingi tofauti jinsi walivyozoea, na ndo mziki.
Mhm.
Mziki ni laza, tusizoee kama jinsi tulivyozoea tu tokea zamani. Kuna aina ambazo tunatakiwa tuzifanye ili watu waone tumekuwa katika viwango vingine. Na unapokuwa kioo cha jamii, jitahidi basi ufanye vitu ambavyo vina utofauti, ili mradi wajue ndio unafanya kazi ambayo unaijua.
Mhm. Na
Ndio, asante sana. Kuhusiana na uandishi, kwa hiyo waga unafanya uandishi peke yako aidha waga kuna watu unasaidizana nao kuhusiana na uandishi wa nyimbo, hususan kwa nyimbo ambayo ilitokea leo?
Tokea
Mm.
tangia nizaliwe sijawahi kuandikiwa wimbo na mtu, sijawahi. Kwa hiyo huwa naandika binafsi nyimbo zote binafsi, huwa naandika mwenyewe, wala kujagi wazo wala chorus wala nani chochote, huwa naandika mwenyewe.
Mm.
Mungu akinipa nasaisha na naandika, tunapata kitu ambacho kinachotakiwa.
mhm. Na pia tutegemee collab mwaka huu au vipi?
Kolabo zipo nyingi tu, nyie tu macho yenu yawe kwenye akaunti yangu, kila ambacho kitakachotokea iko hivyo, maana sina kawaida ya kuachia makaming soon maana hapana, huwa natoa wakati wote, wakati wote ikitoka mtaiona, lakini sijataka kuzizungumzia kwa sababu kazi ni nyingi.
Mhm. Ndio.
Yeah.
Asante sana, asante sana Joshua Promise na pia Amani Maswaga, una neno la mwisho la kumuulizia Joshua Promise ili tufunge kipindi chetu hiki cha Kaka Benja TV Online?
Asante sana. Yaani kumshukuru tu, asante sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hichi. Pia namshukuru sana, big up sana kwa kazi ambazo anaendelea kuzifanya.
Ndio.
Asante sana Joshua Promise.
Asante sana Joshua Promise, na mimi tu ningependa tu nikwambie, ambia mashabiki zako wategemee nini zaidi sana kutoka kwako, na uzungumzie kuhusu kazi yako ambayo ulitoa leo.
Okay, kuhusiana kazi yangu, nataka kuwasihi na kuwaomba mashabiki, ndo waswa imetoka, wajitoe kwa kusapoti, kushare.
Mhm. Mhm.
Uwezekana ukahifadhi linki ndani ya simu yako, kumbe kuna watu zaidi ya 10 walioko nje wanatamani kuipata na wanaweza kubarikiwa ama kuokoka.
Mhm.
Kwa hiyo tujitoe na wajitoe kushare na kutusapoti sana, kwa sababu tunatamani twende mbali, tunatamani twende mbali.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mpaka sasa tunahitaji sapoti. Hata Yesu alisapotiwa na kina mama katika huduma yake. Kwa hiyo tunahitaji sapoti mpaka leo.
Asante sana, asante sana. Na utawaambia watu nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Kwanza nawashukuru kwa muda na wakati kunitafuta, mnafanya vizuri sana.
Mhm.
Ninawatakia mwende mbali na endeleeni kufanya hivi kwa sababu mkono mmoja huwezi kuvunja chawa.
Asante.
Tunaposhikamana hivi inasaidia kuinua industry na kwenda mbali zaidi sana.
Ndio.
Mungu azidi kuwabariki Kaka Benja TV.
Asante sana, asante sana. Na tulikuwa na Joshua Promise kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Asante sana.
Msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Chao chao.
Asante sana, barikiwe.
Asante.